Utafiti ambao ulichapishwa na shirika la Twaweza umeonyesha kwamba Wakenya 9 kati ya 10 hawajaridhika kamwe na mwelekeo wa kiuchumi ambao taifa hili limechukua, huku wengi wakidokeza kwamba ufisadi umelemaza harakati za kuafikia ajenda kuu 4 za serikali. Siraju Rahman Abdullahi anaarifu.
Utafiti huo uliopewa jina la Sauti za Wananchi uliofanywa na shirika la Twaweza linalojihusisha na kuboresha viwango vya elimu na utawala bora eneo la Afrika Mashariki uliohusisha Wakenya 1637 kote nchini kati ya mwezi wa Novemba na Disemba mwaka jana. Utafiti huo unaonyesha kuwa Wakenya wamekerwa na hali ya kiuchumi, hususan suala la ukosefu wa ajira. Asilimia 87 ya Wakenya wameelezea kughadhabishwa kwao na ongezeko la gharama ya maisha.
What we see from the report is that majority of Kenyans are today expressing a lot of dissatisfaction in the way the country is being managed economically. 9 out of 10 are saying they are dissatisfied. And this is a figure that has grown compared to what it was in August 2016, December 2017, all through to today.
Miongoni mwa suala lililoangaziwa katika ripoti hiyo ni vita dhidi ya ufisadi nchini, huku asilimia 77 ya Wakenya wakisema ufisadi ndio umelemaza ajenda kuu nne za serikali, huku asilimia 13 ikilaumu siasa na asilimia 5 wakitaja urasimu. Na kuhusu hifadhi ya chakula nchini, Wakenya asilimia 40 wangetaka serikali ipunguze bei ya mbolea, huku asilimia nyingine 40 wakitaka bei ya vyakula kupunguzwa. Utafiti huo uliofanywa kupitia simu unaonyesha kuwa Wakenya hawana imani na mradi wa serikali wa nyumba za bei nafuu, kwani wanasema hautawanufaisha wanaohitaji nyumba hizo. KTN News ilifika mtaani kusaka maoni ya Wakenya kuhusiana na hali ya uchumi na yepi yanalemaza utendakazi wa serikali.
Katika suala la ufisadi nafikiri bado hawajafanya jinsi ambavyo mwananchi wa kawaida kama mimi ningependa.
I think it takes a lot to be able to provide housing. Housing must be affordable. We are told about 200,000 units are needed per year. Okay, 200,000 for whom? And how much is it supposed to cost?
Serikali ikijizatiti kutimiza ajenda zake kuu nne, maoni ya wananchi na takwimu hizi zinaonyesha kwamba serikali inafaa kutia juhudi zaidi ili kufikia malengo yake. Siraju Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.